Mtazamaji wa DSS TV, siku ya leo tarehe ya 10 mwezi wa 11 mwaka 2018, tumekutana tena katika maeneo ya Olympia tukiwa tunapiga picha za mnato baada ya kuhitimisha lile tukio zima la kipaimara cha Miss Margaret Daniel. Nitakwenda kuzungumza nao waweze kuzungumza ni jinsi gani wanavyojisikia baada ya kuhitimu na kumaliza mafunzo ya kipaimara siku ya leo na kutunukiwa vyeti kutoka kwa askofu.
Margaret Daniel Kimei.
Na unajisikiaje siku ya leo baada ya shughuli yako ya kipaimara?
Safi. Safi.
Kipaimara ulianza kujifunza lini?
Mwezi wa pili.
Mwaka 2018. Ni kitu gani ambacho umekishika katika mafunzo kutoka kwa mwalimu na hatimaye leo mchungaji alikuwa anahitimisha siku yenu ya mafunzo ya kipaimara?
Warumi 9 mstari wa kwanza.
Ambacho hicho kifungu kinasemaje?
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, maana dhamiri yangu itanishuhudia vibaya katika Kristo.
Ninaitwa Doris Ibrahim Chongolo.
Doris Ibrahim Chongolo, unajisikiaje ukiwa kama mama baada ya mwanao kumaliza mafunzo ya kipaimara siku ya leo?
Kwa kweli najisikia faraja sana, najisikia fahari, nimefurahi kwa kweli. Zaidi ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifanikisha siku hii ya leo.
Na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma wewe kumpeleka mtoto katika mafunzo ya kipaimara?
Kwa imani yangu ya Kikristo naamini mtoto akipitia, akijifunza mafunzo ya kipaimara ni rahisi kumjua Mungu kwa sababu anakuwa ameshazijua zile amri 10 za Mungu. Hivyo anakuwa na hofu ya Mungu pia.
Neno la mwisho kwa mwanao na neno la usisitizo niseme kwa mwanao.
Namuomba mwanangu akuwe katika maadili yanayompendeza Mwenyezi Mungu, asikengeuke na dunia, afate yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ni hilo tu.
Asante.